Tisa, tasbihu al-i'tidal, tasbihi ya i'tidal, ile samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, ile ni tasbihi ya i'tidal. Hii vile vile ni sunna. Tasbihu lil'itidali, tasbihi ya kutoka kwenye itidali. Samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu, ni sunna. 11, tasbihu fi rukui wa sujud. 10, tasbihu fi rukui wa sujud, tasbihi za kwenye kurukuu na kusujudu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, hii ni sunna. Yani kama mtu ataenda atarukuu tu pale alafu asiseme chochote, akarukuu tu asiseme kitu chochote, alafu akaitidali akanyanyuka, swala yake ni sahihi, kwa sababu kule kurukuu ndiyo nguzo. Yale maneno unayosema pale wakati wa kurukuu yale ni sunna. Subhana rabbiyal azim au subhana rabbil azim, hii ni sunna. Kwa hiyo ikitokea mtu amesahau, swala yake ni sahihi, swala yake ni sahihi. Na ndio maana tunasema siku zote hapa kwamba watu waisome swala ili wasije wakaitakidi sunna katika sunna zake kuwa ni nguzo. Kwa hiyo mtu atakaitakidi kwamba kusema subhana rabbiyal azim ni nguzo, kwamba haitakii kuacha, huyu sasa swala haijui, huyu swala haijui. Na hivyo hivyo tasbihi ya wakati wa kurukuu ni sunna, kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi au subhana rabbiyal a'la ni sunna. Kilicho nguzo ni kusujudu tu. Mtu akienda akisujudu akaporomoka mpaka chini mba, asiseme chochote, akasijidi mara mbili, swala yake ni sahihi. Lakini kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, hii ni sunna. 11, anasema wadhu yadaihi fi tashahudi ala fakhadhaihi, kuweka mikono yake wakati wa kikazi cha tashahudi kwenye mapaja yake. Kuweka mikono wakati ule wa tashahudi kwenye mapaja. Nashiran yusra, akiwa amekunjua mkono, vidole vya mkono wa kushoto. Qabidan yumnahu, akiwa amevikunja vidole vya mkono wa kulia. Illa almusabbaha, isipokuwa kidole cha tasbihi, kidole cha shahada. Vidole vya mkono wa kushoto utavikunjua, vidole vya mkono wa kulia utavikunja, isipokuwa kidole hiki kimoja hiki. Sawa? Ni sunna kufanya hivyo, ni sunna kuweka mikono yako kwenye mapaja wakati umekaa kwa ajili ya tashahudi, ni sunna. Sisi tumeelewana? Kwa mfano, mtu umefika wakati wa tashahudi, asiweke mikono kwenye mapaja yake, mikono akaiweka hapa katikati hapa, swala yake ni sahihi. Au mikono yake akaiweka nje ya miguu, mapaja yake nje huku, swala yake ni sahihi, lakini atakuwa ameikosa nini? Sunna. Sisi tunaelewana? Sasa hivi vitu vyote hivi, baadhi ya watu wanaitakidi kwamba hivi vitu kama hukuweka mkono hapa kwenye mapaja kwamba huna swala, au kama hukusema subhana rabbiyal azim katika rukuu, au kusema subhana rabbiyal a'la Kwenye sijida kwamba huna swala. Swala yako ipo. Sisi tunaelewana? 12, al-iftirashu, kukaa kikazi cha iftirashi. Kikazi cha kwanza kile unakalia unyayo wa mguu wa kushoto wakati umenyanyua unyayo wa mguu wa kulia. Hii inaitwa iftirashi. Hii ni sunna, kukaa hivyo ni sunna. Lakini kwenye swala mtu akikaa vyovyote vile ni sawa, swala yake ni sawa sawa. Yaani ukakaa kama unataka kula, swala yako ni sawa sawa. Umekunja miguu kama shehe wangu pale, ukachukua mikono yako ukaweka kwenye tashahudi, umekaa kama huyu bwana mwenye mtoto hapo, ukakaa kama hivi kwenye tashahudi, ni sawa, kwa sababu unachotakiwa wewe ni kukaa. Lakini ili ukae mkao wa sunna, utakaa iftirashi. Ili uipate sunna, utakaa mkao wa iftirashi. Fi jamii jalasati, katika vikao vyote utakaa iftirashi. Anasema 13, atawaruku, ni kukaa tawaruku. Fi jalsati al-akhira, katika kikazi cha mwisho cha swala utakaa tawaruku. Na tawaruku ni kukalia tako moja la mguu wa kushoto, utaangukia upande wa tako la mguu wa kushoto, na mguu wa kulia utakuwa umeusimamisha unyayo, na mguu wa kushoto utatoka nje ya mguu wa kulia upande wa kulia. Hii ndio inaitwa tawaruku. Sasa tawaruku inakuwa ni sunna kwenye kikazi cha mwisho, na wanazuoni wamehtilafiana kwamba je, kama mtu anaswali rakaa mbili anakaa iftirashu au anakaa tawaruku? Manake rakaa mbili haina tashahudi ya mwanzo. Kwa mfano swala ya alfajiri haina tashahudi mbili, ni moja tu. Sawa. Sasa utakaa iftirashi au utakaa tawaruku? Sisi tumeelewana? Kwa mujibu wa shekhe, swala yoyote yenye rakaa mbili, madhali hicho ni kikazi cha mwisho, utakaa tawaruku, utakaa tawaruku, utakaa ule mkao wa kikazi cha mwisho, kwa sababu hii haina kikazi cha kwanza wala cha mwisho. Lakini swala yenye tashahudi mbili kama vile magharibi ambayo ina rakaa tatu na isha na dhuhuri na alasiri, utatenganisha vile vikazi. Kikazi cha kwanza utakaa iftirash na kikazi cha mwisho utakaa tawaruku. Lakini je, kikazi cha kwanza ukikaa iftirash na kikazi cha mwisho ukakaa vile vile iftirash, swala yako ni sahihi, swala yako ni sahihi. Au kikazi cha kwanza usikae iftirash, ukakaa vile unavyoweza, madhali sio mkao ambao sheria imeukataa, na kikazi cha mwisho usikae tawaruk, ukakaa unavyoweza, sio kisiwe ni kikao kile ambacho sheria imekataa, swala yako ni sahihi, lakini utakuwa umekosa sunna. Wa kaifama kaada jaza, vyovyote utakavyokaa kwenye swala, madhali umekaa, kikazi hicho kinaruhusiwa, lakini swala yako itapungukiwa thawabu kwa sababu ya kuacha nini? Sunna. Na utakiwi uache sunna hata siku moja. Kwa nini uiache? Na Mtume anasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoona mimi nikiswali. Na Hakuna mtu yoyote katika mswaliji yataamadu tarka sunna, katika mswaliji ambaye anakusudia kwa makusudi aiache sunna, hakuna mswaliji. Bali kitu kibaya zaidi, kuna watu wanaitakidi kwamba zile sunna ni faradhi, kiasi kwamba kama itatokea imamu akakosea au akasahau, watu inaweza ikawatokea mzozo kwenye swala. Kwenye swala. Mtu mwingine anaona kwamba hawezi kuswali nyuma ya mtu ambaye anaswalisha ameachia mikono, anaona kama vile swala yake kama vile haiswi. Lakini baada ya kuwa wewe umeshasoma hapa ukamuona mtu kaswali kaachia mikono, itakubabaisha hiyo? Haiwezi kukubabaisha. Lakini mtu hajawahi kusoma kabisa, natoka amezaliwa yeye anaona tu mikono lazima uweke hapa, kamuona mtu kaswali ameachia mikono, hata kama alikuwa amemfuata hata na yeye ataona huyu sio mwenzangu huyu, ataacha ile swala, ataenda kuswali peke yake. Kwa sababu gani? Elimu ya hilo jambo hana, maskini ya Mungu. 14, taslimatun thania, kutoa salamu ya pili. Salamu ya kwanza tulisoma jana ni nguzo. Salamu ya pili ni sunna. Ile ya kwanza ile salamu alaikum wa rahmatullah, ile ya kwanza ile ndio inakutoa kwenye swala. Hii ya pili ni sunna. Katika madhhabu ya Imam Shafi, isipokuwa katika madhhabu ya Imam Ahmad, zote mbili yeye ni nguzo kwake, ni wajibu zote mbili. Utoki kwenye swala mpaka uwe umemaliza na ya pili. Lakini sisi tulisema hapa kwamba kwa madhhabu ya Imam Shafi, salamu moja tu ukiitoa, salamu alaikum wa rahmatullah, basi inakutosha hiyo kwamba ushatoka kwenye swala. Hata ukimaliza kutoa salamu ukatokwa na ushuzi, udhu umetenguka, swala yako wewe sahihi. Salamu ya pili bado wewe swala yako ni sahihi, kwa sababu salamu inayokutoa kwenye swala ni ile ya kwanza, hii ya pili ni sunna. Sawa. 15, niyatul khuruju min as-salah. Anasema nia ya kutoka kwenye swala ni sunna, kuwa na nia kwamba mimi hapa sasa ndio mwisho wa kutoka kwenye swala. Pamoja kutoka kwenye swala sio nia kutoka kwenye swala sio nguzo, kwa sababu la yaftakiru ila nia, kutoka kwenye swala hakuhitaji nia. Lakini kama utaweka nia kwamba mimi nataka nitoke kwenye swala, sasa hii nia yako itakuwa ni sunna na wala sio faradhi. Ni kitabu changu kimeishia hapo au vyote? 15 Vyote vimeishia hapo. Nini kimeachwa? Anayekumbuka. Kwa anayekumbuka kimesahaulika nini? Sisi waswaliji wa kila siku hapo kimesahaulika nini katika hizo 15 zote tulizozisoma? Al-iltifatu yaminan wa shimalan, kugeuka kulia na kushoto ni sunna. Kugeuka vile vile ni sunna. Sisi tumeelewana? Kugeuka ni sunna. Mtu akitoa salamu tu asalamu alaikum wa rahmatullah bila kugeuka kulia wala kushoto, swala imeisha. Swala imeisha. Al-iltifatu, kugeuka kulia na kushoto ni sunna vile vile. Tumeelewana jamani? Haya.